Mambo mengi tunaizungumza michezo kwa kubwa. Salome Naftari niko hapa, niko na Muhindi wa Simba kuzungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi, hapo jana Simba Queens wametoa ubingwa mara ya tano kwa upande wa ligi kuu soka ya wanawake. Lakini pia mambo ni mengi, kuna tukio limtokea shabiki mwenzao Mandala. Muhindi ana nini cha kuzungumza kuhusiana na hili? Leo Mandala ameomba msamaha na kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Mambo ni mengi, timu za taifa, lakini pia msemaji wa timu ya taifa Haji Sunday Manara. Muhindi anasemaje kwenye huo uteuzi? Tuko kuyazungumza. Kwema Muhindi?
Poa poa.
Uko vizuri kabisa.
Yaani wewe siku hizi mpaka uimbiwe, labda nimwite Dosa aje akuimbie kwanza. Dosa, hebu njoo muimbie kwanza kidogo hapo. Hebu njoo bana. Bana naona siku hizi unamwimbia kweli hapo Salome.
Wewe nikiambiwa mambo ndo yanaenda.
Njoo muimbie bana. Bana ukiimbia ndo mambo yanaenda. Njoo bana muimbie. Hebu njoo bana. Ah, twende.
Mbona una sauti ya kuimba?
Ah, mimi siwezi. Mimi nitakuimbia Kihindi utaelewa.
Dokezo kidogo la Kihindi.
Kuch kuch hota hai.
Unaujua.
Haya poa.
Kuchi haya.
Kumbe unajua. Haya poa.
Muhindi, tuanzie hapa. Jana mmepata ubingwa kwa upande wa ligi kuu soka ya wanawake na mkiwa na michezo miwili mkononi. Kwanza umelipokeaje hili? Msimu uliopita mliukosa baada ya kuchukua JKT Queens.
Unajua Salome, kuchukua fursa hii kwanza niwapongeze sana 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 Simba Queens kwa kujitolea na kujituma. Unajua huwa kila siku tunasema kwamba wachezaji iwe wa Simba Queens iwe wa timu ya wanaume, sisi washabiki na wanachama tunachohitaji kwamba waipiganie nembo ya Simba, na hicho kilichofanyika na tumeona matunda yake kwa Simba Queens. Kwa hilo nachukua fursa hii kuwapongeza sana, na pongezi zangu za dhati simwendee kocha mkuu wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi. Unajua Salome, Musa Hassan Mgosi ameitumikia sana Simba. Alikuwa mchezaji wa Simba, alikuwa mchezaji ambaye anajituma wakati anapoichezea Simba, na alikuwa mchezaji ambaye alikuwa anawashenyeta nyuma mwiko kila wakati. Kwa hiyo tunamheshimu sana na mpongeza sana, na hiyo hiyo anaendelea kukifanya kwa Simba Queens. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumpe hongera sana, tumheshimishe kocha wetu kwamba kweli anaipigania nembo ya Simba inavyotakiwa. Yeah.
Kwa mmejisikiaje sasa kwenye huu ubingwa kwa upande wa wanawake? Ni kama unaenda kuleta chachu pia kwa upande wa wanaume.
Hiyo ni indicator Salome, hii ni indicator kwamba wanaume tunachukua ubingwa.
Hii ni indicator.
Wanaume tunachukua ubingwa. Unajua Salome, leo nikisema kwamba ligi ya wanawake, sasa hivi ligi ya wanawake inafuatiliwa sana. Ligi ya wanawake inaendeshwa kwa haki, haina figisu, inaendeshwa kwa haki na fair play. Ndio maana leo bingwa amepatikana kwa fair play. Salome, nyuma mwiko ambao wana tabia ya kuharibu ligi zetu hawajatia mkono kwenye ligi ya wanawake, hawajatia mkono kwenye ligi ya wanawake. Ndio maana tunaona kwamba timu ya wanawake ligi yake inakuwa na fair play na bingwa amepatikana anayestahili, tofauti na upande wa wanaume, upande wa marefari, upande wa kila kitu ilikuwa ni fair play na bingwa amepatikana halali ambaye ni Simba Queens. Hilo hilo sisi tunataka au tunatarajia kwa timu za wanaume au ligi kuu ya bara, kwamba kama fair play ikiwepo, bingwa akipatikana kwa halali, hata akienda kuwakilisha taifa la Tanzania anaheshimisha taifa la Tanzania. Lakini wewe ligi unabeba kombe kwa figisu zako, ukienda kimataifa unafeli, unaaibisha taifa la Tanzania. Huo ni mfano wa ligi ya wanawake Salome. Yeah.
Kwa mambo ni mazuri na kwenye hilo tunatoka Muhindi. Kuna tukio limejitokeza hivi juzi kuhusiana na shabiki mwenzenu Mandala ambaye alionekana akienda kwa bosi wa Young Africans GSM Salamanda pale. Mengi alizungumza ikionekana kama anapokea bahasha pale, lakini ametoka hadharani yeye mwenyewe ameomba radhi leo, lakini pia amefafanua nini hasa kilimpeleka pale. Huenda kutokujua madhara ya kila ambacho alikifanya ndio kimemfikisha hapa alipo. We Muhindi, kwanza hili tukio unalizungumziaje na una ujumbe gani kwenye hili tukio?
Unajua, nilivyoona posti ya hilo tukio Salome, nilisikitika sana kwamba kwa nini sisi mainfluencer wa Simba tunajidhalilisha? Kwa nini tunaendekeza hiyo njaa kivile? Maana hiyo unajua ni kuendekeza njaa. Lakini hayo tusiyazungumze, tuyazungumzie baada ya yeye kuomba msamaha. Mimi Mandala nashukuru kwa hilo kwamba amejitokeza na kuomba msamaha. Hilo kitu la maana amekifanya. Lakini leo mimi Salome, kwa wana Simba na mainfluencer wote wa Simba, kama mwenzao, kama mshabiki na mwanachama mwenzao, nawapa ushauri tu kwamba tusijidhalilishe kiasi hicho. Tunajidhalilisha. Simba ni brandi kubwa. Simba ni brandi kubwa Salome. Kwa nini tunaenda kwa nyuma mwiko eti tunaenda kwenye mall yao ya Salamanda tunajidhalilisha? Tuna njaa kiasi gani hicho? Kwa nini tusijiheshimishe sisi? Sisi ni brandi kubwa. Unajua Salome, kama mtu akiwa na shida, kuna wana Simba wapo. Toeni shida zenu zitatatuliwa, lakini sio kwenda upande wa pili. Mimi nawasihi sana leo wana Simba, hasa mainfluencer ambao wanataka kutumiwa na hawa nyuma mwiko, kwamba tuachane na tabia hiyo, tuwe na nafsi ya kuipenda Simba kwa dhati na kuitetea Simba kwa dhati, sio kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Hiyo kitu hakipendezi. Mimi nawasihi sana leo wana Simba wenzangu, mainfluencer hao, kwamba tuachane na mambo hayo. Shida zetu kama zipo zinaweza zikatatuliwa, na shida Salome haziishi.
Nye kwa nye.
Shida leo umemaliza, kesho una shida tena, lakini unakaa unajidhalilisha. Huo ni ujumbe wangu na waomba sana na nawasihi sana mainfluencer wa Simba kwamba tusiingie kwenye mitego ya nyuma mwiko.
Ili la Mandala liwe somo.
Maana ya Mandala ilikuwa kama mtego Salome, na kanaswa kwenye mtego. Kwa hiyo hilo swala tuangalie, na kama wewe unahitajika kwa lolote lile, kwa nini uende Salamanda? Kuna sehemu nyingi za kukutana, au kama ilikuwa sio swala la wewe kuhongwa au nini, kama kulikuwa na issue nyingine, kutaneni sehemu nyingine. Lakini kwa nini kule? Ukienda kule umeshanaswa kwamba wewe mtu wa Simba umefuata nini kule? Huu ndio ushauri wangu kwamba tuachane na mambo hayo. Na unajua Salome, kama Mandala sio mmoja huyu Mandala peke yake, wako wengi wanafanyaga. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba achaneni na mambo hayo.
Sina
Sisi wana Simba tusimame imara, tujiheshimishe, tusipoteze heshima yetu. Unajua namna hii Mandala alivyofanya, iliyotajwa ni nani?
Simba.
Simba. Salome, tunaharibu brandi yetu. Alafu kingine leo mimi kuhusu huyu Mchome, kwa nini huyu Mchome anaachiwa huru Salome? Huyu Mchome kwa nini aachiwe huru? Huyu anatuharibia brand ya Simba. Huyu anavaa jezi ya Simba anaisemea vibaya ya Simba. Mimi namuomba sana leo mwenyekiti wa wanachama, tena kwa seriousness sana, kama yeye kweli ni mwenyekiti wetu ambaye anaitetea brand ya Simba, kwamba inafika hatua mchukulie hatua huyu Mchome. Tutanyamaza mpaka lini anazidi kuharibu brand ya Simba? Mimi namuomba sana mwenyekiti wa wanachama Mangungu kwamba amchukulie hatua Mchome, asiachwe huru, kwa sababu hiyo ni brand kubwa, hiyo ni brand ya Simba. Nachukua fursa hii kumwomba sana hatua zichukuliwe.
Yeah.
Kwa Mchome.
Yeah.
Muhindi, kuna taarifa imetoka kutoka TPLB, kuna mchezo wenu ambao mtacheza na Mbeya City utapigwa saa 8 badala ya saa 10 kwa ajili ya kupisha ratiba ya kombe la dunia. Mapokezi yako kwenye hili yakoje? Mtamudu huu muda wenye jua kali saa 8?
Sasa Salome, kwani saa 8 na saa 10 tofauti kwa wapi?
Wewe unaona ni
Kwani saa 8 jua linakuwa kali? Saa 10 jua linapoza? Au?
Wote ni makali.
Sasa mimi sioni tofauti. Hata wakituambia saa 6 tutakipiga. Sisi ni Simba, sisi hatutishiki na muda. Sisi tuna kikosi bora ndio tunatamba nacho. Sio muda. Yaani muda wote watuambie sisi tutakanyaga uwanjani, tutakipiga. Kwa hiyo muda sio sababu.
Sio sababu.
Yeah.
Muhindi, twende sasa kwenye hili. Haji Sunday Manara amechaguliwa kuwa msemaji wa timu zote za taifa. Neno lako baada ya uchaguzi huu ama uteuzi huu wa Haji Sunday Manara?
Kwanza umeniuliza swala la Haji Manara. Nampongeza sana waziri wa michezo Paul Makonda kwa uteuzi alioufanya. Amefanya uteuzi wa maana mno. Na nampongeza hapo hapo Haji Sunday Manara kwa kuteuliwa. Unajua Salome, naipongeza uteuzi huo kwa sababu gani? Na sababu zake.
Sababu zako ni zipi?
Kwamba leo Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa Simba. Leo sisi washabiki na wanachama tulihamasika kutokana na hamasa alizokuwa anafanya Haji Sunday Manara. Watu tulikuwa tuna mazoea kwenda uwanjani. Mimi binafsi nakwambia. Lakini mimi nimehamasika baada ya hamasa za Haji Sunday Manara. Niwe mkweli. Kwa hiyo ameleta impact kubwa katika watu kuingia uwanjani, watu kushuhudia mechi za Simba, na amefanya hivyo hivyo akienda upande wa pili. Lakini upande wa pili shida, hata mwenzangu Manara alikuwa anahamasisha, lakini jamaa hawajielewi. Hawajielewi. Wawivu.
Wavivu.
Wale hawajazagi uwanja wale. Hata muhamasishe vipi. Lakini leo ameteuliwa kuwa msemaji wa timu za taifa. Kwa hiyo na imani kwa kazi yake atakayofanya, kwa impact ambayo atailetea taifa la Tanzania, watu uwanjani watahamasika kuja na watakuwa na amsha amsha kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Na mimi nachukua fursa hii leo kumwambia Mheshimiwa Diwani kwamba hata akihitaji msaada wangu binafsi wa aina yoyote, niko bega kwa bega naye. Niko tayari kuisupport timu ya taifa. Yeah.
Asante Muhindi.
Asante.